Wakala barabara na bodi tumefarajika kumpokea katibu mkuu wetu mpya na tulikuwa na mazungumzo naye mafupi lakini yenye maana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wasaa huu tukapata kukutana kwa mara ya kwanza. Wengine tushawahi kuonana walipokuja wizarani wachache, lakini wengi ndio kwanza tumeonana muda huu. Kwa hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. La pili, na washukuru na nyie pia kwa kunipokea hapa tukaweza kusalimiana kama alivyosema mkurugenzi mtendaji kwamba leo nimekuja kusalimia, kuona mazingira ya kazi na kusalimiana. Naweza nikaja hapa nikazungumza na wafanyakazi bila kuwepo yeye, au naweza nikaja nikazungumza na yeye kama alivyosema, nikamsikiliza na yeye, pengine wafanyakazi wake wamemwambia nini. Kwa hivyo zaidi ambalo leo limenileta ni kuwasalimia, lakini nichukue fursa hii pengine kutoa nasaha kidogo kwa wafanyakazi kwamba tujitahidini kufanya kazi zetu na kutimiza ule wajibu wetu, kwa sababu nchi hii wajengaji ndio sisi wananchi. Kwa hivyo kila mmoja akitimiza wajibu wake ndipo pale tutaweza kwenda mbele. Hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kufanya mambo yote, na ndio maana utakuta hata kule na kuanzia rais ana kabineti ya mawaziri, kuna makatibu wakuu, kuna wakurugenzi, kuna watendaji huku chini. Kwa hivyo ile puli yote ile inafanya nini? Kitu kimoja. Watendaji, katibu anamsaidia waziri, mawaziri au mawaziri wote kwa ujumla wanamsaidia Mheshimiwa Rais, na ndipo tunaweza kutekeleza yale majukumu na kufikia malengo ambayo yamewekwa au na sisi wenyewe tumejiwekea kama nchi. Kwa hivyo ushauri wangu tu au nasaha zangu, tufanye kazi kwa uzalendo zaidi. Tuweke uzalendo mbele, kwa sababu ukisema pengine ulipwe, cha kukulipa hakipo, cha ukaona wewe umelipwa. Lakini unaweza ukapewa tu incentive. Lakini ukisema ulipwe kwamba hili silifanye mpaka nilipwe, basi mara nyingi inakuwa halipo kutokana na nafasi ya kifedha katika mataasisi yetu haya au kwa wizara kwa ujumla inakuwa ni ndogo. Kwa hivyo uzalendo tuuweke mbele, tuijenge nchi hii ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Huo ndio ushauri wangu mkubwa sana. Na la pili ni mashirikiano. Na mashirikiano yanakuwa ni uwanja mpana. Kwanza yanakuwa mashirikiano baina ya watendaji na watendaji. Kwa sababu kama hutokuwa na mashirikiano na mwenzio, basi kinaweza kitu kuharibika kwa sababu hiyo tu. Lakini ukiwa unashirikiana, mnashirikiana nyie ngazi ya chini, baadaye mnashirikiana na mkurugenzi mtendaji na mkurugenzi au wakurugenzi wote wa wizara hii, zile taasisi za wizara zikishirikiana na katibu, na katibu akashirikiana vizuri na mheshimiwa waziri, basi mambo yanakuwa mazuri na tunaweza kwenda vizuri. Kwa hivyo hizo ni nasaha ambazo napenda kwa leo tu niziseme kwenu, lakini tutaendelea kuonana tukijaliwa, na tutaendelea kuzungumza pengine na kupeana nasaha. Kama nilivyosema leo nimekuja ile kusema hai. Kusema hai kwenu pamoja na kuona mazingira ya ofisi. Siku nyingine naweza nikapita hapo nikasema ngoja niingie humu ndani, basi nikiingia mnajua nani kaingia. Basi na mimi nasema leo pengine nataka kuonana na watu wa kitengo fulani, naweza nikakaa nao nikazungumza nao, au nikaja kwa mkurugenzi mwenyewe tukazungumza kama hivyo. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wasaa huu na namshukuru sana mkurugenzi mtendaji juu ya kuwa ratiba kidogo ilimbana, lakini kawahi na mwenyekiti hapa kamwakilisha vizuri. Kwa hivyo nashukuru sana.